Dini yetu tukufu ya Uislamu inaharamisha kutoa ujauzito.
Ndio.
Isipokuwa sehemu moja tu. Ikiwa daktari specialisti, daktari bingwa wa masala ya kina mama atathibitisha ya kuwa ujauzito huu ulioushika umetunga nje ya uzazi, na ukitunga nje ya uzazi manake mtoto hatoendelea kuwa, bali kwa asilimia 100 atafia tumboni. Lazima ujauzito huo ushushwe, uporomoshwe, utolewe. Lazima ukubali maneno ya daktari. A. B, ujauzito umeushika vizuri tu tena katika mfuko wa uzazi wako, lakini daktari akifanya vipimo vyake anagundua ya kuwa ujauzito huu kila unapokuwa mkubwa unahatarisha kabisa kwa asilimia zaidi ya 90 maisha ya mama. Ujauzito ukikuwa mkubwa, ama mama kufa au kupona. Na akisema mama, lazima ujauzito tuutoe, sisi madaktari tunaona utahatarisha maisha yako, pale sheria itaruhusu mwanamke atoe ujauzito, kwa sababu daktari mwenye kujua amekwisha mthibitishia kuwa hii inahatarisha maisha yake, mama anaweza akapoteza maisha. Kinyume cha hapo, ujauzito umeingia, unaanza kulia, hii vipi mwanangu bado mchanga. We mama, shukuru Mungu, hiyo zawadi kutoka kwa Mungu. We mama, wenzio wanaitafuta, wewe unasema bado mchanga. Unaamua kutoa ujauzito eti mwanangu bado mchanga, au unatoa ujauzito unahofia maisha. Pale ni dhambi tena kubwa sana, na utahisabiwa umeua. Wa idha almauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na watoto wachanga waliouawa na wazazi wao siku ya kiyama wataulizwa kwa madhambi gani mmeuawa.
Shukran sana.